Hii gazeti ya Sofia.
Hii ndio gazeti ya Sofia.
Hey, hii gazeti yako ni analog.
Analog. Sasa wewe uko digital.
Unajua hiyo yako uki change page una change aje?
Si unafungua tu.
Hiyo Sofia akifungua anafungua
Wewe hii kitu haipakonge mato. Utaharibu hii kitu.
sipaki mate.
Unajua wachana vitu ya studio. Utaharibu hapa hizi vitu.
Unajua hii kitu nikiwa Ocha haikuwa. Ile kitu yenye nilipata Ocha ni asali.
Oh. Hii.
Na asali huko Ocha ni diluted.
Nilikwambia sali tamu.
Si kama asali tamu ni hapa hivi Ukambani.
Hii ya Ukambani inakuanga sawa.
Kuna ingine nilikunywa hapa Kitui.
Hii.
Ah, hiyo asali ilikuwa tamu.
Na mbona hiyo kasali ni tamu?
Unajua hiyo Ukambani?
Hii.
Wewe unajua nyuki za Ukambani hazikunywangi maji? Inatoa asali moja kok sana.
Wewe ni mjinga. Lakini yezi sio asali kama itakuja maji.
Serious, nyuki ya Ukambani haikunywangi maji.
Sasa jana story hapa ilikuwa ni hii
Hapa na Sofia ilikuwa
mambo ya towali. Hata nikasema wewe sasa ungekuwa hapo ungechangia. Wewe unapaswa bibi ya kulipia towali penye unakaa.
mimi hata shida yangu kwa dawari kuangi hapo kwa kulipiwa ni wale wazee unawapata huko Ocha. Wale wazee wananga huruma.
Kupagei.
Kwanza kuna ni wako na experience, ni kama hiyo ndio kitu ya kwanza, lakini mimi napenda wakale wanakuanga open. Wazee wakale anakuambia karibu kijana, msichana yetu ndio hii. Nasikia msichana umelipa half.
Half.
Umelipa tawari nusu. Usiongeze ingine.
Nilienda siku ingine walikuwa wanafanya nini hiyo? Inaitwanga kulipa kwerende.
Okwene ndi.
Kwerende. Wewe uko na kielele. Sasa hiyo kwerende wanasikanga hivi, sawa.
Mimi natamani huko.
Sasa hiyo kwerende wakafanya nini? Wakasema msichana wanabageni pay. Huyo mzee nikasikia hapana, huyu msichana unajua amesoma, amefika standard 8. Huyu standard 8 alisoma kitu gani na masomo ni ya bure?
Standard hii ndio maana unaongeza pesa.
Imagine na masomo ni ya bure.
Masomo ni ya bure, siku unataka pia upatiwe bibi bure.
Na huyo bibi unapatiwa anakuja paka na uniform.
Lakini wale wazee walinifurahisha ni wa hapa Kakamega wako open.
Hii.
Kwambia kijana, kabla tuongee mambo ya mahari, kitu ya kwanza tungependa kwanza kwa hii poma, fanya moshi itoke. Papo palipo na moshi hapakosi nini?
Hapa kochi moto.
Palipo na moto hapakosi nini?
Kitu inapikwa.
Hapakosi kitu inachemka. Mbali palipo na kitu inachemka hapakosi nini?
Wewe kwenye unaelekea wewe.
Hapakosi kushiba. Wazee wanakuitisha chai. Ukileta chai hivi wanakuambia sawa kijana, chai umetoa tena moto sana, ipoeshe na donuts.
Hii. Wewe ujinga ya.
Lakini unajua mimi nilienda kulipa mahari ya ndugu yangu. I went there na tukapata wazee wa hapa Maragwa hapa.
Wapi huko? Maragwa. Hey, najua Maragwa.
Hawa wazee walikuwa wamenyamaza. Sasa sisi tunashindwa, mbona hawa wazee hawaongei? Mbona hawaanzi kuongea? Wakatuambia vijana, unajua siku hizi mambo ni digital. Si lazima nikuongeleshe, si lazima nikuulize jina yako. Nitakaa tu hapa, alafu hii simu yangu ilie tit tit tit.
Oh, M-Pesa.
Hapo ndio nitajulia jina yako.
Nakwambia lakini kama wewe ni msichana unalipiwa tu wali na M-Pesa, wewe ni digital.
Wewe ni digital.
Lakini wasichana wanachilipia.
Ile dawari, mimi natamani dawa siku moja Meru.
Huko sasa huko wewe. Huko tena siku mrefu.
Kadiri. Nipate wazee wa Meru huko. Wanivungulie roho, waniambie kijana.
Wakufungulie roho.
Mimi najua hiyo kitu wazee wa Meru watasema. Kijana, huyu msichana yetu unaoa, umeoa kabisa. Hapana leta kesi yenyu kwa hii mboma. Hapana peleka police station. Kwa sababu huyu msichana mkikaa naye kwa mboma, mkozane kidogo, utanyua nyinyi ndume mbili.
Nilisikia mwingine akisema mkikosana mtatafuta Bensouda sasa.
Mutatafuta Bensouda, mutatafuta Ndivaro. Tunasemanga ati mtoto akililia wembe, huyu ni mtoto akililia panga. Lakini saizi unajua watoto wamemaliza shule na saizi wako holiday.
Watoto sio holiday. Hakuna shule wamemaliza kitu inaitwa mtihani.
Wamemaliza mtihani. Na kama mtoto wako amekunja uniform ya shule akapiga mpaka pasi, usijiulize swali mingi, huyo mtoto wako amejipanga kurudia.
Akapiga mpaka basi. Huyu anarudia.
Kama mtoto wako ameuza uniform,
kama wewe uliuza,
usiulize huyo mtoto atapata nini. Wewe uko na hoka kwa nyumba. Ngojea results zitoke umpatie capital. Lakini kama mtoto wako hakukuja hata na uniform,
Tafakari hiyo. Tafakari hiyo.
Sasa
Sasa hizi vitu turudishe wewe.